Haya, mpaka 15. Tunakimu saa 2 dakika 15. Sasa tunafungua mlango wa swali, yoyote na swali aulize inshallah. Tunaomba swali au swali ya watu wanafaidika dini yao, swali inajenga sio kubomoa, swali ya watu wajue dini yao, sio swali ya mtego wala swali ya kufarakisha umma. Naam, tunaanza kulia. Naam, Sheikh, tafadhali. Naomba swali awe fupi wala asiwe A B C D. A tu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa barakatuh.
Sababu gani Allah aliyosemea kwamba al-arabu ashaddu kufra? Waarabu walifanya nini hata akaambiwa ni watu ambao walifanya kufra na nifaq? Alafu sababu nyingine ipi Wayahudi waliofanya kwamba wana Waisraeli walaaniwe, na wengi wametoa manabii wa wengi katika manabii wa Mwenyezi Mungu? Yeah.
Swali yake ndugu yangu anasema kwa nini Mungu anasema katika Qur'ani sura Tauba al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa? Kwa jinsi yeye ametafsiri anasema Waarabu wa uko kafiri zaidi na unafiki wanayo zaidi. Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja wa Yahudi amemlani? Kwa nini Allah ametoa wanabii wengi kutoka Bani Israeli, sio? Jawabu aya anasema al-a'rabu, inasema al-arabu. Tofauti baina al-a'rab na wa arab, difference yao ni alif. Al-a'rab maana watu badui. Katika ile sura Tauba mwenyewe Mungu anasema wa min al-a'rab man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wako katika wabadui wanaamini Mungu na siku ya mwisho. Sasa aya inakusudia al-a'rabu maanake wabadui, watu wa shamba. Na kawaida ndugu zangu Waislamu, binadamu inaathirika sehemu ambayo mazingira yanaishi. Waarabu, wabadui wa Waarabu wanaishi ardhi ambaye hakuna miti, hakuna mvua, ardhi joto kali, wanavumilia. Imana katika nyama, Allah subhanahu katika Qur'ani ameuliza Waarabu, ngelieni jinsi Allah ameumba ngamia. Ngamia nyama pekee anaweza kuishi katika sehemu ya jangwa, na mengine nakufa. Anaweza kukaa mwezi mbili tatu bila maji kunywa na hafi. Na unaweza kusafiri kutoka Saudi Arabia mfano Hijaz mpaka Palestina, Sham kule na Syria, kuna maji njiani katikati. Yeye anavumilia. Halafu angalia mguu wake hazami kwa mchanga. Alafu wanasema wanakava katika macho yake. Kule jangwa wakati anatembea na jangwa na upepo ipo, iko mchanga inaingia ndani ya macho. Sasa Allah amejalia kama kioo hivi, anafunga na anaona, anatembea. Sasa Arabu ni watu wa badui, watu wanaishi jangwa, sio Waarabu. Kama nasema Waarabu wao kafiri zaidi kuliko watu wengine, basi Mtume Muhammad ni Mwarabu yeye, na Abubakar Mwarabu, na Umar, Uthman, Ali, wa sahaba wengi ni Waarabu. Inaitwa Arabu wala sio al-Arab. Na katika hii sura hii ndugu yangu, Mungu amesema wako wabadui ambayo wanaamini Mungu siku ya Kiyama, na wako badui ambayo wakali, ukafiri wao umezidi, unafiki wao umezidi. Kwa nini umeathirika na sehemu wanaishi? Katika jangwa huwezi kuona nyoka ambaye green, wote nyoka inafanana na brown, ardhi imeishi. Sasa aya ni ya Arabu wala sio Waarabu. Ama Bani Israeli, Allah amemchagua mara kwanza katika umma, kaamba utukufu kuliko watu wengine wakati ile, na Allah ametoa subhanahu wa ta'ala wanabii wengi kuliko wao.
Lakini wameasi, wamemkadhibisha nabii, wanabii wengine wamemuua kama Zakaria, Yahya, wamemchinja, wamemuua Bani Israeli hao. Lakini kwa nini Allah amemchagua wanabii wengi kutoka Bani Israeli? Hii jawabu kutoka katika Qur'ani mwenyewe. Mungu yeye anajua wapi ataweka risala yake, yeye anachagua. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Hii mchagua Allah subhanahu wa ta'ala. Musa wa nabii wengi ni Bani Israili. Wallahu a'lam wa a'lam. Naam, swali la pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Nina maswali mawili.
Moja tu, kuna wawili.
Swali langu linasema kwamba ni wakati gani mtu anatakiwa alete sijda sahau katika swala?
Naam. Mtu anatakiwa alete sahau katika sala wakati amezidisha kitu katika sala, amesahau au amepunguza. Kama anapunguza wajib katika wajib sala, hamna haja kurudisha ile amesahau. Kabla salamu atasujudu mara mbili, alafu atatoa salamu. Mfano, mtu kasahau kukaa tahiyati ya kwanza, amesahau na amekumbuka yeye amesimama, madamu ushasimama urudi tena. Kwa nini? Kukaa katika tahiyatu ni sio nguzo katika sala, ni wajibu katika wajibati sala. Sasa madamu wewe wajibu umesahau, umeingia nguzo ambayo nzito kuliko wajibu, usirudi madamu ushasimama. Na qiyam ni wa rukun. Hapo wewe endelea kusali, kabla salamu utasujudu sajda mbili, itafuta ile au itaziba ile dosari katika sala zako. Ama mtu amesahau rakaa katika sala au kasahau rukuu au sujud, hii ni nguzo katika sala, au kasahau al-Fatiha, hii hawezi kuziba sujudu sahwi, lazima ulete ile alafu unasujudu sujudu sahwi. Mfano, mimi nimekumbuka katika rakaa ya tatu al-Fatiha sijasoma, yani nimesahau kabisa. Wakati niko chini nimekumbuka mimi rakaa hii al-Fatiha sijasoma, na hii rakaa ya tatu au ya nne au ya kwanza au ya pili, yoyote nitakiwa nisimame hapo hapo, ile nipige cancel, nipige X, ile nilipe, nisome al-Fatiha, nisali kabla ya sujudu, kabla ya salamu, sorry, nitoe ni sujudu mara mbili, alafu nitoe salamu. Lakini mtu amepunguza sala, badala rakaa nne kasala rakaa tatu, katoa salamu juu, akumbuka au mtu kamkumbusha, maana wewe umesala rakaa tatu, chatoka katika sala. Sasa hapa nitakiwa kama muda fupi, haizidi dakika 20, ni bado yuko msikitini, nitakiwa asimame alete ile ambaye amesahau rakaa moja alete, na kabla salamu asujudu sujudu sahwi. Umeelewa vizuri? Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja sala ya rakaa nne kasali mbili amesahau, katoa salamu, katoka kakaa pembeni. Sahaba ameuliza, vipi Mtume, sala imepunguzwa? Hapana, bora wewe badala ya nne amesali rakaa mbili. Mtume kauliza Abubakar na Umar, hao walikuwa waziri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaitwa Dhul Yadaini, ilikuwa mkono wake ile kubwa, yule mtu ana mwili. Sahaba kauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kawaambia Abubakar na Umar, huyu maneno anasema ni kweli kweli, mimi nimesali rakaa mbili badala ya nne, nimesahau mbili. Sema ndio Mtume wa Allah. Mtume karudi hapa hapa na sahaba wamemalizie ile ile rakaa mbili ambaye amesahau, alafu kasujudu sahau, katoa salamu. Lakini kama amekumbuka rakaa moja umesahau au mbili, umeenda nyumbani au umezidisha takuja, umeenda nyumbani, umekumbuka baada ya kufika nyumbani, shapita muda mrefu sana, hapa unalipa yote upya.
Maana muda ni mrefu sana. Lakini kama rakaa maghrib tatu umesali nne, umesahau umezidisha moja, au dhuhur umezidisha moja tano, nimekumbuka hapa hapa, yuko ndani ya sala nimekumbuka, mimi rakaa tano wamenikumbusha, amesimama baada ya kukumbusha mimi nitakiwa hapa nishuke moja kwa moja nisome tahiyat. Bado ulama wanasema unatoa salamu baadaye unaleta sujud sahau, baadaye unatoa salamu. Ala ikhtilafu ahli ilm, lakini Shafiia wanaona unasujudu sahau kabla ya salamu. Umezidisha katika sala, umekumbuka baada ya sala, umemaliza sala. Mfano mimi rakaa nne nimesali rakaa tano, nimezidisha, sio? Umenikumbusha wakati mimi katika sala nishamaliza. Sheria inasema hapo hapo unasujudu sahau, hapo hapo unasujudu sahau mara mbili, unatoa salamu. Maana wewe umezidisha. Hata nyumbani umekumbuka siku ya pili, unasujudu sujudu sahau mbili, unatoa salamu. Wallahu a'lam. Swali ya mwisho.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Assalamu alaykum.
Mimi nilikuwa nahitaji istifsali katika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi. Sasa hii inatumika wakati gani na ni nani ambaye anayefaa kuitumia hadithi hii? Je, ni kila atakayeona tu au labda amiru au kiongozi katika sehemu hiyo?
Alhamdulillah, swali yake anasema nyinyi mmesikia wote hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi faman lam yastati' fa bilisanihi faman lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Mtume anasema yeyote ameona munkar lazima azuie munkar hii kwa mkono wake. Kama hana uwezo wa mkono azuie kwa mdomo, aongee. Kama hana uwezo wa kuongea achukie kwa nafsi. Na hii katika imani ambayo ni dhaifu kabisa. Imani hadithi inaonyesha kuzuia munkar kwa mkono, imani hali ya juu kabisa. Kuzuia munkar kwa mdomo katika imani stage ya pili. Kuchukia katika moyo katika stage ya imani ya chini. Na kuzuia munkar inatofautiana mtu na mtu na nchi na nchi. Kuzuia munkar kwa mkono mtake mtu ana uwezo. Na zamani vijana niuliza shekhe, zamani kama miaka 15 18 kule Morogoro, jiji inaitwa Kibamba, sio ya Sudi, nani? Kimamba. Au shekhe, mimi kama naona mtu anaiba, naonaje nichukue kisu nikate mkono wake? Na kama mimi naona mtu anazini na ana mke, nimpige mawe mpaka afe au nimpige bakora? Nikamwambia hapana, hii alhudud inaitwa Kiarabu itafanya kazi kama yuko nchi serikali ya Waislamu, ambaye ni nchi ya Waislamu, raia Waislamu. Hii haitakiwi kusimamisha mimi na wewe. Hii masuhulia na dhima yuko chini ya kiongozi wa Waislamu kama yuko kiongozi. Lakini nchi yetu sisi Tanzania na East Africa hii sio nchi ya Waislamu. Tunaishi ambayo watu sio Waislamu, tuko Tanzania ambayo sio Waislamu, lakini tunaishi naye nchi moja. Yuko wa Kenya ambayo sio Waislamu, tunaishi naye nchi moja. Ni hao ndugu zetu, hao ambayo sio Muislamu ndugu zetu. Kwa nini? Si wote kutoka katika Adam na Hawa, sio? Yaani Mungu Subhanahu katika Qur'ani zaidi ya sehemu moja akasema, wakati anatoa historia manabii mbalimbali, Nabii Saleh, Mungu anasema idh qala lahum akhuhum Salih, idh qala lahum akhuhum Hud, sio katika Qur'ani, idh qala lahum akhuhum kadha Thamud au Hud au Salih. Sasa Mungu anaambia Nabii Saleh kamwambia ndugu zao ambaye sio Waislamu, Mungu ameita ndugu zao akhuhum, ndugu yao Saleh, ambaye sio Waislamu hao. Allah kamita nabii huyu ni ndugu yao, ndugu wa kibinadamu, ndugu wa damu. Watu wengi wanachanganya baina ndugu ya damu na ndugu ya imani. Kweli ndugu ya imani ni ina haki kubwa kuliko ndugu ya damu, lakini mtu ambaye sio Muislamu ndugu yetu.
Sisi wote baba yetu Adam na Hawa alayhi salam. Sasa kusimamisha hii sheria, kukata mkono wa mtu, kumpiga mtu, kumfanyia hivi, wanakuja serikali wanakuweka ndani wanakuumiza, na sheria hajakulazimisha wewe munkari hii utoe katika mkono wako. Natoa mfano na watu wengine na jazba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba Qur'an ameweka wazi, sisi nitakiwa tumige nani? Mtume Muhammad, sio jamani, huwa qudwatuna. Ameishi miaka 10, miaka 13 Makka, sehemu takatifu, nyumba ya Allah, mzunguka Kaaba, sanamu 360. Mtume hata moja hajavunja, hajamgusa, bal anamwambia wasahaba usimtukane hao Mungu wao, bal Mungu wao ni batili kwa mujibu wa imani yetu, Mungu wao ni sio haki, sio. Lakini Mungu anasema usimtukane Mola wao, watakuja kumtukana Mola wetu haki. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Usimtukane Mungu wao, mtukana Mungu wao inakuja kumtukana yeye wewe Mungu wako haki. Sasa ile usimlete matusi Mola wako. Mtume hajagusa wala hajafanya, ilikuwa anapigwa. Ili tunani mfuko wa kizazi, sio ya wakati ngamia anazaa, sala aljuzur. Ngamia kama anazaa na mbuzi, sio baada kuzaa, sio toa ile ni tunani mfuko, sio kondo wa la uzazi ile. Quraish wanamuuliza nani leo ngamia yake amezaa? Sema mimi. But lete ile kondo la uzazi. Mtume amesujudu anamwekea juu ya mgongo wake. Fatima radhiallahu anha analia, kwa nini namtesa babangu? Mtume hafanyi kitu chochote. Mtume anaishi Maka kwake, yeye mtu wa Quraish Bani Hashim, anakuwa ni sio mgeni. Na wasahaba wengine radhiallahu anhum, Umar Khattab wengine wana jazba, wasema mtume wa Allah, kwa nini tukubali kudhalilika kwa dini yetu? Kwa nini tukubali kudhalilika katika dini yetu? Alaysa qatlana fi aljanna wa qatlahum fi an-nar? Tangaza vita Mtume Muhammad, sio sisi mtu wote kama atakufa ataingia peponi na wao ataingia motoni. Tangaza. Mtume asema Allah bado hajaniamrisha mimi. Baadaye imekuja aya ya Qur'ani, Mungu anasema udhina lilladhina yuqataluna liannahum dhulimu. Allah ameruhusu watu wamepigwa, wameteswa, wamedhulumiwa, sasa hivi ajitetee wao. Lakini miaka 13 mtume hajafanya kitu, hajamgusa sanamu. Baada mtume kaenda Madina, kajenga serikali yake, kaja kavunja moja moja hadi moja. Historia hii ni maksudi yangu ndugu Waislamu ni kitu moja tu. Mtume miaka 13 nyumba takatifu Makka yuko sanamu, watu wanafanya shirki, mtume hajafanya kitu chochote wakati ile hana uwezo. Alafu huenda mtu munkar kuzuia kwa mkono hawezi, anaweza kuzuia kwa mdomo, alafu kwa hikma anaongea, hawezi, amchukie katika moyo, atapata thawabu. Uislamu umeeleweka? Sasa hadithi watu wengine wanachukua sehemu ya juu tu, wanasahau hapo ya chini. Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.